Soko letu halina uongozi wenye ukweli. Soko halina uongozi wenye ukweli. Kwa sababu gani? Tunamshukuru hata katibu huyu aliyejitokeza anayetuandikia kumbukumbu kama alizozisoma hapa. Ukimtafuta mwenyekiti hayupo. Makamu naye kama hivi mlivyowaambia ameshindwa hata kufungua kikao, maana mengi yanamuelemea. Kwa hapa sokoni tumempa PS ndio anayetukusanya. Kwa hiyo mimi ningeomba DC, endapo wakati wa uchaguzi utafika wa masoko, angalau soko letu liwe kipaumbele. Hali ya soko letu ni mbaya, nadhani utakuwa na mtafaruku. Namshukuru sana katibu tarafa wa Sisimba, amepambana sana na hili soko. Nakupa hongera sana kijana wangu. Umepigana sana na pamoja na afisa mazingira. Mmepigana sana, Mungu awabariki. Mtendaji wangu umepigana sana, binti ni mdogo sana lakini umepambana na majanga makubwa. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa DC nawakilisha hili swala la uchaguzi la masoko, soko letu liangalie jicho lako.
Ni kweli tuna taarifa sahihi kabisa kwamba uongozi mlionao muda wake umekwisha kwa mujibu wa katiba na taratibu za soko kwa jinsi mlivyojiwekea. Na sisi kwa kutambua hilo tumeshaweka ratiba ya uchaguzi kwenye kila soko katika jiji hili la Mbeya. Kwa hiyo kwenye wilaya hii ya Mbeya ambayo naisimamia, kila soko ina ratiba yake na tarehe ya kuanza uchaguzi. Na hapa Matola niwaambie rasmi tu kwamba kuanzia leo tarehe 1, ndani ya mwezi mmoja muwe mmefanya uchaguzi. Mwezi una siku ngapi? Mwezi una siku ngapi? Kwa hiyo nitakapokuja tarehe 1 hapa nikute mna uongozi ulio kamili ambao unajitambua na muo umechaguliwa kwa mujibu wa haki na sheria. Tumeelewana eh? Mkurugenzi yupo, jukumu lake kubwa pamoja na afisa biashara ni kusimamia huo uchaguzi. Kwa hiyo nikija tarehe 1 hapa nataka nipokelewe na uongozi ambao mmeuchagua ninyi. Nitakachowaomba, wekeni vipaumbele vyenu mbele na sio masuala ya kisiasa. Msichague mtu kwa sababu ya chama chake. Chagueni mtu kwamba huyu atasaidia soko letu liende mbele. Tumeelewana eh? Mkiweka siasa kwenye uchaguzi wenu tutaufuta tena. Tumeelewana? Kwa hiyo tunataraji soko hili na wafanyabiashara waelewa, wazalendo wanaoweka maslahi yao mbele. Soko Matola oye!